Karibu sana katika kipindi chetu ndani ya chaneli yetu ya Skills Learning Network. Tuweze kuwa pamoja na tuweze kuona kile ambacho leo nimekuletea kwa mwaka huu. Tunaanza taratibu na hatimaye tutakuwa watu wazuri katika kuwasaidia wale ambao wanatutegemea. Mimi mdau wako naitwa Mr. Maguru, nipo katika kutatua changamoto tofauti za wanafunzi, za walimu, pia na wadau tofauti ambao wanahisi kwamba kuna jambo jipya au jambo kubwa ambalo tunaweza tukashare tukawa bora zaidi. Mbele yako hapo ukitizama kuna paper ya National Examinations 2024 ambayo ni somo bora kabisa la light, nasema somo la biology kwa upande wa practicals. Unajiuliza kwa nini nime display pepa hii ambayo matokeo yake yashatoka na wanafunzi wao washafanikisha kile ambacho walikipanda katika masomo yao. So karibu sana tuweze kuhabarishana. Baada ya muda mfupi nitarudi kwa nini nimeandaa kipindi hiki. Ukitizama pepa hii ni ya mwaka 2024 na ina maswali mawili ya practicals, kwamba kila swali lina marks 25, almost ni jumla marks 50. Mwanafunzi aliyepata A, aliyepata B na yule ambaye amepata C atakuwa amefanya vizuri kwa pepa zote mbili, yaani theory na upande wa practicals. Sasa furaha yangu kubwa ni kwamba na wewe nataka ni share na furaha hii, uweze kushare hii faida ambayo imepatikana katika miongoni mwa dokumenti zetu ambazo hapo mbele nitakuonesha. Ukitizama pepa hii na pepa za miaka iliyopita kuanzia mwaka 2022 tumekuwa na dokumenti bora sana ambayo inakuwa ina reflect na mitihani yetu hii, kiasi kwamba kila pepa inayokuja unaona kuna nafasi kubwa na mchango mkubwa juu ya source ambayo tuko nayo au kitabu ambacho tuko nacho. Sasa wewe kama ni mwanafunzi unapata video hii, unapata lesoni hii, unapaswa kujiuliza ni kitabu gani ambacho kinaendana na maswali haya ambayo yanatoka katika mitihani yetu. Lakini pia kama ni mzazi, unaweza ukamsupport mwanafunzi wako kuanzia kidato cha tatu, cha nne. Vile vile kitabu hiki kina share content kubwa kwa nafasi kubwa, kwa asilimia kubwa kwenye maswali ya kawaida ya kidato cha tano mpaka cha sita. Nakumbuka ilishawahi kuwa shule moja kwamba mtu ananiambia nimepata kitabu ambacho kimeandikwa ni O level, lakini kimenisaidia baadhi ya concept ambazo nimezitumia katika mtihani wa mock wa advance. Kwa hiyo furaha iliyopo ni kwamba tutazama swali moja baada ya jingine na nitakwambia reflection inapatikana katika kitabu gani. Ukitizama swali la kwanza hiyo ilikuwa ni leaf, kwa maana jani ambalo limekaa masaa 24 likiwa limepigwa jua kali, manake limeabsorb, limekutana na mwanga wa jua wa kutosha, na hilo ndo lile ambalo walitumia katika practicals. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwepo ni spirit ambayo ni ya kawaida, ile spirit ambayo tunaitumia katika matumizi ya kuosha vidonda na vitu kama hivyo, kama umepata injuries kuweza kukatisha damu kuweza kuvuja.
Lakini vile vile kulikuwa na iodine solution ambayo hiyo inasaidia kuweza kujua presence of starch katika content au sample yoyote ya chakula. Sasa ukitizama question number 1, unaona swali ambalo lilikuwa limetoka kama unatizama hapa. Sasa faida kubwa ambayo wanafunzi wameipata ni kufanya vizuri katika somo hili. A zimekuwa za kutosha kutizama rank za shule hadi shule, na mwanafunzi mmoja mmoja ameweza kufanikisha kuweza kufaulu. Bila shaka yule ambaye hajafaulu katika somo la biology asikate tamaa, anaweza kufanya akaresit na akaweza kufaulu kwa mwaka mwingine. Lakini ilikuwa ni paper ambayo sio complex sana. Kwa hiyo mtu ambaye alijiandaa vizuri ndio yule yule ambaye pengine amepata A mpaka anaweza kufanikisha kupata division 1, 2, 3. Ukitizama question number 1 na kitabu ambacho tunakitumia ni the same katika peji ya 109 katika kitabu hiki ambacho unakiona hapa mbele yako upande wa kushoto, upande wa kushoto kwako imeandikwa Biology Practical Guide for Ordinary Level Secondary School. Tangu 2022 imeweza kuprintiwa na the same kinakuwa na faida kubwa juu ya mitihani ya kidato cha nne hasa ya kitaifa ya mock na mitihani mingine ambayo tunaitumia kufanya assessment. Ukiingia peji ya 109 ndani ya kitabu hiki utaona swali la kwanza kama lilivyoulizwa na maswali yote na majibu yake yote yapo katika kitabu hiki. Na imani yule mwalimu ambaye alikitumia kufundishia amepata faida kubwa, wanafunzi wao wamefaulu. Nitamtaja mwalimu mmoja ambaye yeye yuko Tunduma. Bila shaka akipata video hii anaweza akanipigia na kisha zungumza mengi juu ya faida ambayo ameipata kupitia kitabu hiki. Wanafunzi wake wameperform vizuri sana. Na ukija katika maswali mengine, concept zote na maswali yake yote ambayo yapo kwa asilimia 95, mwanafunzi ambaye ametumia kitabu hiki hakupata shida juu ya kujibu maswali haya, pengine bila kufanya ile direct experiment ameweza kupata majibu kama alikuwa anatumia kitabu chetu hiki. Ni kitabu kidogo, lakini kina content ambayo kila upande imeweza kukava, kila upande imeweza kuzungumzia, kila upande imeweza kuonesha namna maswali ambayo yanatoka kwa wingi na namna ya kuyajibu kwa wepesi kulingana na nature ya wanafunzi ambao tuko nao hivi sasa. Sio wanafunzi ambao wanajituma kuweza kutafuta, isipokuwa wakipata vitu ambavyo ni very simplified wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo swali la nutrition in plant lilikuwepo na lipo katika kitabu chetu hiki, peji ya 109 utaweza kukipata na kuweza kuhakikisha kile ambacho ninakizungumza. Ukija swali la pili ni classification, na of course katika kitabu hiki classification imejitosheleza sana, maswali ya kutosha, majibu ya maswali tofauti, kiko very specific. Kwa hiyo leo nataka nikuoneshe kwamba kila ambacho tunakiandaa kupitia channel yetu hii, kupitia platform zetu, kupitia content zetu ambazo tunafundisha vitu vingi sana, kupitia document zetu, tunaandaa document ambazo zitaweza kumtoa mtu katika nafasi moja hadi nyingine, na wakati huo huo Tukimaliza video hii tutakuja kuandaa video kuonesha reflection ambayo ilipokuwa katika somo la chemistry na maswali ambayo yametoka. Tunafahamu kwamba chemistry ilitoka titration na quantitative analysis. Ukiangalia chemistry 2A. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya kitabu na picha ya mtihani ambao ulifanyika mwaka 2024. Bila shaka ukitaka kuwasiliana nami nikupe namba yangu hapo ambayo ni 0689227727, 0689227727. Shukrani sana, tukutane wakati mwingine na ndani ya kipindi kingine. Usisahau kujiunga nasi kupitia chaneli hii, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ni jambo muhimu sana kwetu sisi. Shukrani sana, uwe na wakati mwema na mafanikio mema.